Yes, Mr. One Term MP akikaa nataka tu vita, mwizi, quarter term deputy president, mtu bloody fucking. Ninaona wanajaribu kuchochea wananchi hapo kuanzia juzi. Oh, msiende maandamano. Kutakuwa na goons. Kutakuwa na sijui watu wamepangwa hapo. Wewe badala waambie Wakenya wewe ndio unapanga uhalifu. Hata yeye unaongelea Mathira saa hii sijui nini itafanyika. Wewe ndio unapanga hiyo takataka yote. Na wewe unafikiria una deal na watu wajinga. You think we are stupid like you. Wewe unafikiri sisi ni wajinga sana kama wewe? Mtu ulishindwa kumaliza term, mtu ya quarter term deputy president mpaka ukakuwa impeached na more than 200 MPs. Wewe ni mtu uko chini sana. Nilikuwa nasikia juzi unasema eti ati mimi na Faruk sijui tuko na akili kidogo. Hii akili niko naye wewe Mr. Dorcas, quarter term, one term. Hii akili niko naye hata wewe unajua. Hii akili niko naye ndio ilikusaidia kwa kuwa deputy president. Ukashindwa kwenda kushikilia kitu nilikupigania. Faruk alikupigania. Mimi nilikupigania. Wewe unajua ile watu walikupigania. Sasa hii hao watu ndio unatusi. That's why ulikuwa quarter term. Na hutawahi kuwa hata chief. Wacha hiyo unaringaringa hapo na kuongea maneno mingi. Endelea kutapeli hawa milioni 2, milioni 3, milioni 2, milioni 3. Ukimalizana na hii biashara, ukwende nyumbani ukae vizuri sasa na wazee wengine. Mr. Quarter Term. Mtu kumbafu sana. Mimi ningepewa kuwa naibu wa rais. Si ningekuwa rais next. Yani from A to Z. Yani ulikuwa umefika number 1. Sasa uko namba mwisho. Wewe ni mtu bloody fucking. Alafu naona unachochea Kenya hapo. Unaandika vitu mingi kwa mtandao. Tafuta kazi nyingine ya kufanya bwana, enda panda mdoma. Ama waambie Dorcas akufunze ukue kunaimba kwaya ya anahubiri. Tafuta kazi. Acha hii ya uongozi ilikushinda. Hii siasa ilikushinda. Hebu wewe ujiulize maswali. Nani alikuwa anakujua miaka 7 hapo nyuma? Nobody. Nani alikuwa anakujua miaka 4 hapo nyuma? Nobody. Ulifika tu kama mjumbe, ulikuwa unavaa malongi inakaa hivi, mara inakaa hivi. Tulikusaidia sana bwana. Saa hii sasa unaongea, unaongea, unaongelesha nani? Unachochea Wakenya. Mtu mkabila, mtu mkumbavu. Wacha kuchochea watu wa mlima. Watu wa mlima nilisema ni watu wa Kenya. Constituency yao inaitwa Kenya. Na ndio mimi nasemanga kama watu wa mlima wako hata kwa senta yako, hiyo senta imekufa. Na sasa can you imagine kama watu wa mlima wanaongozwa na mtu mkumbavu, mtu ya quarter term kama huyu, mtu mjinga, mtu mtapeli, mkabila, akikaa nataka tu vita, mwizi. Wewe ni mtu kumbavu sana. Nilikuwa naona juzi unasema ati mimi ni mtu wa standard 2. Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain? Wewe umewahi sikia ni wewe nikicomplain wewe bloody fucking. Na Faruk. Wewe Faruk huyo tulikusaidia sana sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana wewe. Wacha kuchochea Wakenya. Hautawahi kuwa hata mzee wa mitaa. Hata huwezi ongoza DP hapo Kirinyaga nini hapo Mathira hapo Wamunyoro. Hata hiyo watu wa Munyoro wanajua wewe ni mtu kumbavu. Kwenda kabisa.